Muumba mbingu
Yuko chini, mzigo wamwelemea, na mtu kiumbe chake kwa ukali. Apiga bila huruma.
Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Ee Masia, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Yesu amedhoofika sana, anaanguka chini, kisha anasimama, anaendelea na safari ya ukombozi. Ee Yesu uliyeanguka chini ya msalaba kwa ajili ya udhaifu ukasimama tena, usiniache katika tamaa nikianguka dhambini, bali nisimame mara moja nikufuate. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Sasa nawacha kituo cha tatu, muendelee moja kwa moja, tutakuja kutokea pale. Kiongozi kwa. Uko njiani
Kituo cha nne, Yesu anakutana na mama yake. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Wote wawili, mama na mwanawe, wanaumia sana moyoni kwa ajili ya dhambi zangu. Ee Yesu, mwana wa Maria, unitilie moyoni mwangu upendo na ibada kwa Bikira Maria, unijalie na ulinzi wake nisitende dhambi tena. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria,
umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Kituo cha tano, Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Na usifu ukarimu wa Simoni wa Kirene. E Bwana, unijalie ukarimu kama huo, nitie ushujaa kama huo, nitie nami wito wa kukusaidia kuchukua msalaba. Nitoe zaka na michango yote ya uenezaji wa dini, nijitolee mimi mwenyewe katika kazi ya maendeleo ya dini. Wajalie vijana wengi wito wa upadri, waweze kuchukua msalaba pamoja nawe kwa ajili ya wokovu wa dunia. Waimarishe viongozi wa dini, ustawishe moyoni mwa waamini wote mwamko wa utume. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kituo cha sita, Veronika anapangusa uso wa Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Mama huyu ni kinyume kabisa cha Pilato. Veronika anajua analopaswa kutenda na analitenda bila kujali macho na maneno ya makundi ya watu waovu. E Yesu, uliyemtunza Veronika zawadi ya picha ya uso wako juu ya kitambaa, unijalie ushupavu na ujasiri wake wa kutenda mema, ili roho yangu ipambwe kwa chapa ya ungwana na utakatifu wako. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele.
kama mwanzo Amina.
E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kituo cha saba, Yesu anaanguka mara ya pili. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
E Yesu uliyelegea mno kwa mateso makali, unapoanguka mara ya pili kwa ajili ya udhaifu wa mwili, wanionya kwamba hata mimi naweza kurudi dhambini kwa udhaifu wa moyo. Nipe basi neema ya kuepuka nafasi za dhambi na visa vyenye kunikwaza na kunirudisha dhambini. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria,
umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote na milele.
kama mwanzo na Amina.
E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kituo cha nane, akina mama wanamlilia Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Asanteni sana akina mama kwa moyo wenu wa huruma. E Yesu uliyetulizwa na wanawake, unipe moyo wa kuwaheshimu akina mama wote. Waite na wasichana wengi waingie utawa, ili watulize moyo wako mtakatifu kwa sala na sadaka zao. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria,
umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na Sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kituo cha tisa, Yesu anaanguka mara ya tatu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
E Yesu, unayezidi kudhoofika kwa mateso, unaanguka mara ya tatu, upate kunistahilia neema ya kuutiisha mwili wangu na kuusulubisha, licha ya kuepuka nafasi za dhambi. Mara nyingi mno ninajibovusha kwa kupenda mno starehe, anasa na tafrija. E Yesu mwema, nisaidie kuufuata mfano wa Mtakatifu Paulo, niutese mwili wangu na kuutumikisha ili nipate siku moja tuzo mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria,
umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kituo cha 10, Yesu anavuliwa nguo. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
Askari wanamvua kwa nguvu nguo yake iliyogandamana na madonda yake. Wanayaamsha mara moja mateso yote aliyoteswa tangu mwanzo. E Yesu, unayavumilia mateso makali haya, upate kunifundisha kuuvua kwa nguvu moyoni mwangu rafiki mbaya au kitu kingine chochote kile kinachoharibu urafiki wa Mungu, hata ikinipasa kutoa sadaka kubwa. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria,
umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kituo cha 11. Yesu anasulubishwa msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
E Yesu uliyepigiliwa misumari msalabani, na kutolea akili na utashi wangu vifungwe pamoja na miguu yako, nipate kuwaza, kusema na kutenda siku zote yale tu yanayolingana na utukufu wa msalaba wako mtakatifu. E Yesu, mimi ni mfungwa wako, nisaidie kuimarisha kifungo hicho kwa sala, sakramenti na fadhila za Kikristo. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko
wanawake wote,
na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Kituo cha 12. Yesu anakufa msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
E Yesu uliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, unijalie niichukie dhambi, nisiishi kamwe katika dhambi. Nifahamu kwamba nilipobatizwa kwa jina lako, nilibatizwa katika mauti yako, ili utu wangu wa kale usulubishwe nawe, mwili wa dhambi uangamizwe, nisitumikie dhambi tena. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kituo cha 13. Yesu anashushwa msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru
kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
E Yesu uliyeshushwa msalabani baada ya kufa, unijalie nidumu katika maisha ya kujitoa sadaka mpaka siku ya kufa kwangu. Nielewe na nikubali kwamba baada tu ya kufa ndipo mwisho wa vita na mashindano ya Kikristo. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate
wetu wa kila siku,
utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika vishawishi,
lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
E Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Kituo cha 14. Yesu anazikwa kaburini. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru
kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu.
E Yesu, ulizikwa kaburini, ukafufuka siku ya tatu. Mimi pia nilizikwa pamoja nawe kwa njia ya ubatizo katika mauti yako. Kwa vile wewe ulifufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, unijalie nami nifufuke, yaani nishike mwenendo mpya, mwenendo wa uzima wa neema. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa
Sala mbele ya altare kuu. Yesu wangu, kwa uchungu wote ulipoona juu ya msalaba na kwa kuzimia kwa ukali wa mateso, unijalie nguvu ya kuvumilia kwa moyo taabu zote sasa na saa ya kuzimia kwangu. Nawe Maria mama yangu, kwa uchungu wote ambao moyo wako umejaa ulipomuona mwanao mpenzi kuinama kichwa na kuzimia, unifadhili nife kifo chema. Amina.
Amen.
Bwana awabariki. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa wanachuo, tumekuwa pamoja katika vipindi mbalimbali, kuanzia mlivyoingia asubuhi kwa baraka ya mwanzo, mkafanya njia ya msalaba, mkapata historia ya pale, yaani hapa Pugu, tukaingia Biblia ardhini. Tumemalizia na maungamo, sasa tunafunga kwa sadaka ya Kristo msalabani, yaani misa takatifu. Tunaamini na tunasadiki kila mmoja kuna kitu alichochota katika siku ya leo. Tunawaombea baraka ya Mungu ili yale yote ambayo tumejifunza tuweze kupata baraka na neema, hasa kipindi hiki maalumu, kipindi cha Kwaresma. Tunaweka wote mikononi mwa Mungu na mwana wake wa pekee awajalie. Mwende vizuri vijana wetu katika masomo yenu, mushike nafasi mbalimbali, kwa maana vijana kama nyie ni taifa la kesho na pia ni taifa la leo. Tunawaombea baraka kwa Mungu katika utume wenu wa masomo, mufanye vizuri yote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Unaposoma, unapojiendeleza, si kwa ajili ya familia yako tu, hapana, kwa ajili ya taifa lote la Mungu. Yule anayekuwa mwalimu hawi mwalimu kwa sababu ya wazazi tu. Ukiwa daktari si kwa ajili ya kutibu ndugu zako tu, Ni kazi ya Mungu. Ukifanya ofisi fulani, iwe TRA, CRDB, benki na kadhalika, ni kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali. Nyote tunawaombea kwa Mungu, masomo yenu mwende vizuri kwa sifa na utukufu wa Mungu. Katika misa hii tunawaombea wagonjwa waliopo majumbani na mahospitalini. Kwa namna ya pekee tunamwombea baba yetu mlezi Father Mosha apate ahueni, arejee katika utume wake. Pia tunawaombea washiriki wote waliofika hija siku hii ya leo, ili wabaki katika imani hiyo hiyo ya kupenda na kujifunza na kujua mengi juu ya historia ya kanisa. Tunaomba kwa ajili ya ufanisi wa kongamano la Pasaka litakalofanyika mwisho wa mwezi, huu, ili liweze kwenda vizuri na kuimarisha wote kiimani kupitia mafundisho yatakayotolewa. Tunaomba pia kwa ajili ya jumuiya ya Mtakatifu Stefano tawi la CBE. Jumuiya ya Mtakatifu Stefano inaomba Mungu awajalie uvumilivu na utulivu na ushiriki mzuri katika kushiriki matukio yote ya Kikatoliki katika umoja wao. Kristo mmoja anaombea wazazi wake, Mungu azidi kuwaimarisha kiafya na kiroho. Anaombea pia mama yake mzazi ambaye anasumbuliwa na tatizo la kichwa kwa muda mrefu. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, salama ya wagonjwa, tunamweka mikononi mwake. Tuendelee kuwaombea wote afya ya roho na ya mwili, mama yetu aendelee kuimarika. Wote tunaweka mikononi mwa Mungu katika misa hii takatifu. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Bwana Mungu wetu, tunakuomba nguvu ya rehema yako iongoze mioyo yetu, kwa kuwa sisi hatuwezi kukupendeza wewe pasipo wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Yeremia sura 10 na Somo katika kitabu cha Nabii Yeremia sura 11 aya 18 hadi 20. Bwana akanijulisha haya, nami nikayajua. Ndipo uliponionyesha matendo yao, lakini mimi nalikuwa kama mwanakondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuharibu mti pamoja na matunda yake, na tumkatalie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Lakini ee Bwana wa majeshi, uhukumuye haki, ujaribuye viuno na moyo, nijalie kuona kisasi cha juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye asije akaipapura nafsi yangu kama simba, akiivunja vunja pasipokuwa na wa kuponya. Bwana Mungu wangu, Bwana, unihukumu mimi, Ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Ngao yangu ina Mungu awaokoae wanyofu wa moyo. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, na Mungu aghadhibikaye kila siku. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Shangilio. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wengine katika mkutano walipoyasikia maneno ya Yesu walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko halikusema ya kwamba Kristo atatoka katika uzao wa Daudi na kutoka Betlehemu, mji ule aliokaa Daudi? Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyoosha mikono yake ili kumshika. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Basi Mafarisayo wakawajibu, je, nini nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao, je, Torati yetu mhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Neno la Bwana.
Tukuze Bwana Mungu wa ulimwengu, na neema yako pokea mkate na tolea mkate na dhabihu Atukuzwe Mungu milele. Tukuze Bwana Mungu wa ulimwengu, na neema yako pokea divai tunayotolea divai kutoka dhabihu na kazi ya mkono ya wanadamu, jalia kwetu tunaonyenyekea na kutubu moyoni, na sadaka ifanyike mbele yako kupata kupendeza. Ee Bwana Mungu. Ee Bwana, onyeshe kabisa maovu yangu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba utulizwe kwa matoleo ya dhabihu zetu tunazokutolea. Kwa msukumo wa upendo wako uelekeze kwako mioyo yetu, hata ile iliyo mikaidi iweze kukurudia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe kwa njia ya mfungo wa kimwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu, unatujalia fadhili na thawabu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi uabudu na malaika ukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wanakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako.
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunautolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na hasa marehemu tunaoombea siku ya leo na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba tuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa upendo wa Kristo tupeane amani. Amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo.
Mwili na damu ya Bwana Yesu Kristo tupate uzima wa milele. Tutakaopokea Bwana Yesu Kristo na damu ya karamu yako nifanye amina upate raha kuniponya. Amen. Kadiri ya mapenzi ya Baba na kujitenda kazi kwa njia ya Roho Mtakatifu, pokea ulimwengu mzima kwa njia ya kifo chako na uniokoe kwa mwili na damu yako takatifu sana kutoka na maovu yote na mabaya yote. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Amina.
Tulikombolewa kwa damu ya thamani kubwa kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani damu ya Kristo. Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, tunakuomba matakatifu yako yatutakase na kutufanya tukupendeze machoni pako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi wapendwa ndugu zangu, tusimame tupate baraka.
Kwa sababu tumekuja hija, tunasali pia kwa nia za Baba Mtakatifu. Kutoka hapo pia tutapata hiyo baraka maalumu ametuambia Father. Hivyo tunasali kwa nia za Baba Mtakatifu Francis, Baba Mtakatifu wetu, ili tuweze kupata baraka hizo maalumu kwa wote ambao tumekuja hapa hija kwa tendo hili la imani. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi. Ee Bwana, tunakuomba uwalinde watu wako wanaojongea matukufu yajayo, na uwasindikize kwa wingi wa neema za mbinguni, ili kwa kusaidiwa na faraja zinazoonekana wahimizwe kuyaelekea mema yasiyoonekana. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.